Atawasi bilhaqi watawasi bisabri, ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuhusiana, neno limetumika tawasau, yani wana utaratibu maalumu watu wa jamii hii wanahusiana, na limetumika neno wasia kwa sababu kwenye lugha ya Kiarabu wanasema alwasiyatu aqwa min al-amri. Mtu akisema ninakuhusia na akisema ninakuamrisha, wasia ni neno linalo nguvu zaidi kuliko amri. Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na utaratibu hasa unaokubalika na nyoyo zetu na nafsi zetu kama waumini. Tutengeneze utaratibu wa kuhusiana, kushikamana na haki. Na haki kwa hapa ni dini ya Allah, mwenendo wa maisha anaotakiwa mwanadamu muumini kwenda nao, hiyo ndo haki iliyotoka kwa Allah. Sasa wewe ni Muislamu unaishi kisiasa, halafu mabosi wako wanakuambia usichanganye dini na siasa, halafu unawasikiliza. Unajua hivi vitu viwili tofauti, na kwa madamu ni vitu viwili tofauti, mimi ni mtu wa siasa, kwa hiyo nitaishi kisiasa zaidi. Ishi kisiasa, dini ikatae, halafu ifike siku unafumba jicho uone matokeo ya hiyo siasa yako kama itakuvusha. Unaambiwa hivi vitu tofauti usivichanganye, na wewe unakubali kweli huchanganyi, lakini hicho ulichochagua kimoja sicho, umechagua kitu feki. Dini ukaitupilia mbali, ukaishi kama mtu wa siasa. Au dini ukaitupilia mbali, ukafata mila ya kwenu ya jadi. Watu wana mila zao za kikabila. Kwa hiyo mila ndo ikateka maisha yako, ukaishi kimila, dini ukaitelekeza. Au ukaona ustaarabu zaidi uko kwenye unasara au Uyahudi, Uislamu ukautupilia mbali, ukaishi kama mnasara, ukaishi kama Myahudi. Umekosea, wewe uko kwenye hasara. Lakini kama jamii ya waumini tunatakiwa tuwe na nidhamu kabisa ya kusimamia suala la kuhakikisha jamii yetu tunaiguard, tunailinda, tunaihifadhi, tunaimaintain ibaki kwenye Uislamu wake. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa manufaa ya watu hapa duniani. Kuwepo kwa umma huu ni maslahi ya watu wote duniani, pamoja na makafiri wakisimamiwa kwa uadilifu na haki, wana enjoy life. Huo wakati wa Mtume na mpaka Mtume kafa, wakakaa masahaba, makafiri walikuwa wanatoka kwenye nchi zao mbalimbali, wanakuja zao kuishi kwenye dola ya Kiislamu kwa sababu haki inatendeka. Akifanya biashara yake hadhulumiwi, faida anapata kubwa kuliko akakaa nchini kwake. Huko kuna makodi yamemzidi kimo, kuna riba hazisemeki. Huku hakuna riba, hakuna kodi iliyopitiliza mipaka. Anajikuta huku nikifanya biashara kwenye eneo hili mimi na gain ndani ya muda mfupi, faida yangu kubwa. Halafu nikifanyiwa dhulma, haki yangu inalindwa kwa uadilifu. Walikuwa wanapenda hata makafiri, hataki kusilimu, lakini anapenda aishi kwenye mji wa Uislamu kwa sababu haki inatendeka. Mnanifahamu? Sasa jamii itakayofikia kiwango hicho inatengenezwa na watengenezaji wa jamii ni wanajamii wenyewe. Kwa hiyo kuntum khaira ummatin, nyinyi wafuasi wa mtume huyu, nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linnasi, uliotolewa kwa ajili ya maslahi ya watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, ubora wenu uko kwenye mambo haya, munaamrishana mambo maarufu. Maarufu ni yale aliyoyataka Allah, kaamrisha na anapenda yakifanywa na kaahidi analipa thawabu, anawapeleka watu peponi. Yote hayo ndo maarufu. Watanhauna anil munkari, na mnakatazana maovu. Munkarati ni yale ambayo dini imekataza, Allah kakataza na akatishia au kaonya, atakayefanya munkar anampa dhambi, na dhambi maana yake inampeleka motoni. Jamii yenu isimamie watu waende peponi, sio waende motoni. Wafanye mambo maarufu na waache munkarati. Lakini sisi jamii yetu lakini inacho hicho kitengo cha kufanya hayo?
Waltakum minkum ummatun, aya nyingine imesema lazima wawepo kati yenu watu, sio nyote, lakini kati yenu wawepo watu, jukumu lao la awali liwe ni hili la usimamizi wa umma. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, watu hawa, timu hii kazi yake iwe ni kuwalingania watu kwenye kheri, ndio hiyo hiyo dini. Wayamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, waamrishi hayo maaruf na wadhibiti hayo munkar. Wa ulaika humul muflihun, watakaoishi hivi ndio hao tu watakaofanikiwa. Wasioishi hivi hakuna mafanikio. Sasa sisi hatufanikiwi kwa sababu hatujafanya haya yote, yote tunayapuuza. Yapo kitabuni tunayasoma tu, alafu tunayabakisha pale pale, tunafunga kitabu. Na mwingine huo msahafu tunao nyumbani, lakini labda siku ya hitima msikitini upewe upige, na ukisikia kofi pap, panagaiwa biskuti au halua, ndo biashara imekwisha, msahafu huupitii tena. Kwa hiyo yaliyoandikwa msahafuni yanabaki msahafuni. Maisha ya watu yanakuwa tofauti na kilichoagizwa msahafuni. Huu kweli uungwana ndo Uislamu huo. Sasa watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wale watakaotoka hasarani wawe wanahusiana, yani juhudi maalumu hiyo inafanyika na hao watu walioambiwa wawepo, wasimamie kuamrisha mema na kukataza mabaya, watu waishi kwa mujibu wa dini. Na halafu mwisho ndo likaja hilo neno nilosema nitamalizia, watawasau bisabri. Kuhusiana haki ni kuhusiana kuishi maisha ya dini, na kuhusiana subira, maana yake maisha ya dini yana gharama zake, yana changamoto zake. Ndo hata huyo mtume aliyetumwa na Allah muumba, maisha yake yote hayakuwa na amani, vita mpaka anakufa. Yale mauti yanamkuta, keshaandaa kikosi kikubwa cha jeshi akapambane na makafiri, mtume wetu. Sasa sisi tukisema haya na wafanye wanavyotaka, hiari zao wenyewe, si hiari zao wenyewe, na wewe pia hiari yako. Manake wewe sasa unatelekeza lako, unamwachia adui ya kubomolee, unasema hiari yake. Na wewe hiari yako ulokubali chako kibomolewe, wakati umeambiwa ukilinde.